Mchome, mpira umemalizika, Young Africans anaondoka na ushindi bao 2-1. Ulikuwa ni mchezo aina gani haswa?
Ulikuwa mchezo mzuri, lengo ni kutoa burudani na kuonesha walichonacho. Ukiangalia Yanga alichokifanya leo, wala malengo yao yalikuwa hata magoli. Na hata kama Yanga angeondoka kafungwa, usijemsikia shabiki wa Yanga anatukana hapa mtaani. Kwa sababu gani? Wameonyesha top performance. Top performance. Wachezaji wao wanaonana, wana combination nzuri. Umeelewa? Kwa yale magoli yalikuwa ni extra. Kwa timu yote yenye combination, unaangalia aina ya magoli yaliyopatikana. Ukiangalia goli alilofungwa Mudathiri Yahya Abbas, kaichukua kaweka hapa, kaweka hapa, kapiga.
Ndio.
Yale magoli unamwona anafunga Neymar, CR7, Messi, yale kudribble unaweka unapiga anageuka nayo yani. Sio rahisi. Kwa hiyo ni magoli mazuri na ni performance kubwa na nzuri walioionyesha siku ya leo.
Wanasema refari amebalance mchezo.
Marefali wa Zanzibar ni waungwana. Jamani, msiwaseme kwa ubaya. Wale marefali wa Zanzibar wakitoka kusali ndo wanaenda kuchezesha mechi. Wakitoka msikitini ndo wanaenda. Ni marefali ambao dini imewakaa kichwani, imani imewakaa moyoni. Ni watu wenye huruma sana. Hawawezi wakamdhulumu mtu. Wale marefa ni bora. Na kama ligi kuu ya NBC tungekuwa tuna marefa kama wale, malalamiko na lawama zingepungua. Ni marefa wazuri sana. Mimi refa alichezesha leo mimi namuelewaga sana. Yaani hata ukienda Mapinduzi ni ndio refa bora wa Zanzibar. Wanaenda kuswali ndio wanakuja kuchezesha, hawapendi dhuluma.
Red Arrows walikuwa bora maeneo wapi ya wapi kipindi cha kwanza cha mchezo?
Red Arrows ana timu combination nzuri, wanapiga pasi, wanashambulia, wanakaba kwa pamoja, wanashambulia kwa pamoja. Ni aina ya timu ambayo inakupa tukipishana naye anatuadhibu.
Ndio.
Kwa sababu ukimwangalia Shedrack Boka anashambulia, anarudi kukaba. Sisi wachezaji mawinga wenye energy hiyo ni wachache, na mabeki namba 2 na namba 3 ni wachache. Kwa hiyo ukimwangalia Shomari Kapombe ana uwezo wa kupanda na kushuka. Ukimwangalia huyu Mohamed Hussein angalau anajitahidi. Kwa hiyo kwa Yanga anapocheza na spidi anayokuwa nayo, tarehe 8 tutakuwa tuna wakati mgumu sana.
Na wakati mgumu.
Zimebaki siku 3. Kilala leo tukiamka kesho zimebaki siku hizi.
Siku tatu.
Ina maana basi zimebaki siku 2, siku ya 3 tunaingia uwanjani.
Ukiwasikiliza mashabiki wenzio wa Simba hivi sasa wanatamba kweli kweli, wanasema tarehe 8 ubaya ubwela unaenda kutendeka.
Mashabiki kawaida si shabiki. Shabiki kazi yake, neno shabiki imetoka kwenye neno shabikia. Yaani mtu anayependa kitu fulani. Shabikia ndio ikaja ikatengenezwa shabiki. Kwa shabiki ni mtu ambaye anaishabikia. Kumuelewesha shabiki hichi ninachokizungumza ni kazi. Kama una D mbili huwezi kunielewa. Na shabiki wengi ukiangalia elimu yao ni chache, wameshabikia tu mpira, hawaujui kwa kifupi. Ila naamini kocha ana kazi ngumu sana kwenye uwanja wa mazoezi kwa sababu siku ni chache na timu haitengenezi nafasi. Yaani ile nafasi kampa, kamnyinyia, kapiga, yaani ile kwenye karibu ya 18 hamna.
Joshua Mutale unamzungumziaje?
Sifa zitamponza. Anakimbia sana, anashambulia vizuri, lakini sifa zitamponza. Mpira wa kibongo ukiwa unatembea hivyo na mali wanakuvunja. Kuna viungo wakatili vibaya mno. Alafu wanajua kupiga kiatu. Kwa hiyo abadili mfumo wa dribble mara mbili mara tatu aachie mali.
Ndio.
Lakini ana wanao itamkosa.
Ndio. Duke Abuya siku hii ya leo ameimbwa sana hapa.
Hajaanza leo Duke, hata kwenye mechi ile ya Augsburg aliimbwa Duke Abuya, TX Galaxy Duke Abuya, haya yule nani yule Kaizer Chiefs Duke Abuya, na leo kaonesha ana kitu, ni kiungo mzuri.
Atafika mbali.
Ashafika mbali, kufika Yanga ni mbali. Kuchezea Yanga sio kazi rahisi.
Sio kazi nyepesi. Yanga ya moto.
Yanga haifai, Yanga inashambulia, Yanga inapiga pasi, Yanga inafanya kila kitu.
Vipi Simba safari hii tunaweza kuiweka katika mbio za ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara?
Mimi Simba hii naipa nafasi ya 5. Ya tano. Ya kwanza Yanga, ya pili Azam, ya tatu Singida Big Stars, ya nne itakuwa Coast au Simba.
Kwa nini Simba unaipeleka nafasi hiyo ya mbali zaidi?
Tunaandaa timu, hatuna timu. Simba hatuna timu, tunakusanya kikosi, tutengeneze combination, tupate kitu kimoja.
Ndio. Aish Manula.
Wanamkosea sana. Ni aina ya mchezaji aliyefanya makubwa sana kwenye ligi ya NBC. Hatupaswi kumdharau kiasi hichi. Kama tumemchoka, tungemwacha akaondoka zake. Lakini hii dharau tunazomuonesha sio fair. Huu ni mpira wa miguu. Alafu Manula ile ni kazi yake. Alafu ni aina ya golikipa ambaye amechezea Simba kwa mafanikio makubwa.
Amekuwa Tanzania wani zaidi ya mara tatu mara nne na anaipa Simba ubingwa, ushindi wa Simba magoli yote yale Manula alikuwepo. Tumpe heshima yake. Kama tumemchoka, mpeni thank you aondoke zake. Unamweka pending vile, so fair. Sijapenda kwa kweli.
Hujapenda. Tarehe 8 kivumbi na jasho.
Tarehe 8 mwezi wa 8, siku ya 8 8, wananchi wamesema wanatupigia 8. Mimi nimekamilisha. Mimi sinakaa nao, mimi si shushushu.
Umekamilisha mchome.
Nikikaa nao nawauliza uliza. Kwa hapa nawashtua wanangu. Tarehe 8 mwezi wa 8, sikukuu ya 8 8, wananchi wamesema wanatupiga 8.
Unaona hizo zikienda kutokea?
Why not? Wale watoto wale wanaoimba media under 17 wale. Wa mechi ya kiume. Wewe angalia Pacome anavyotembea na mali. Na Manara kashamfunga kamba za viatu. Alianza kumfunga Chama, uliona moto wa Chama? Kamfunga Fei, umeona moto wa Fei, kaja kamfunga Pacome. Manara kama ana majini yule.
Ah, mchome.
Hatari yule mtu. Sio mtu wa kumdhania na kumbeza yule jamaa. Ana vitu vingi anavijua. Kwa hiyo kamfunga Pacome, unaona leo Pacome alivyokuwa anateleza. Unaambiwa sasa hiyo tarehe 8 Pacome. Sasa hizo wanamchua tu misuli. Yeah.
Kivumbi na jasho.
Kwa hiyo kitakachotupunguzia magoli ni kuwaheshimu tu Yanga na kukubali Yanga ni timu kubwa, itatokoa pia.
Mwalimu Fadlu Davids ni mwalimu wa aina gani?
Sijamuona sana kwenye tamasha, siwezi kumzungumzia. Hili lilikuwa ni tamasha, mechi kamili simekwambia tarehe 8, mbona nichokonoa? Tarehe 8 ndio nitaongea vizuri. Sasa nitaongea uongo.
Baada ya mchezo.
Hizi mechi za ufunguzi sio mechi za kuangalia kiwango cha wachezaji, ila kama timu anacho tunazungumza, lakini sio mechi kabisa sahihi ya kuonesha kiwango cha wachezaji.